Leo tunakuletea vyakula 10 bora ambavyo mama mjamzito anastahili kula ili yeye na mtoto wawe na afya njema. 1. Jamii kunde. Vyakula vyote vya jamii za kunde kunde ni sehemu muhimu ya chakula kwa mama mjamzito kwa sababu huwa na kiwango kikubwa cha protini. Kwa watu wasiokula nyama au wana uwezo mdogo tu kujipatia chakula au kujipatia nyama, manake nyama ni ya ghali. Kwa hiyo hawana uwezo wa kula nyama kila siku. Basi mbegu za jamii ya kunde zinatosheleza kabisa mahitaji ya protini. Hivi ni vyakula vya mimea kama soya, beans, karanga, makunde, maharage na vyakula vyote vya kunde kunde unavyovifahamu wewe. Namba 2 ni mayai. Mayai mawili tu kwa siku husaidia kuupa mwili protini, vitamini A na madini ambayo itasaidia kuzuia kupatwa na maradhi ya magonjwa mbalimbali. Lakini namba 3 ni maziwa na vyakula vya jamii ya maziwa. Glasi 4 au zaidi ya maziwa ya aina yoyote pamoja na vyakula vyenye jamii ya maziwa kama jibini, mtindi au siagi. Maziwa ni muhimu kwa protein, calcium, vitamin na virutubisho vingi. Vitasaidia ukuaji wa mifupa na misuli kwa mtoto. Ni muhimu kwa damu yenye afya, husaidia usingizi na kusawazisha mdundo wa moyo. Namba 4 basi ni viazi vitamu. Viazi vitamu vina vitamini A ambayo husaidia ukuaji wa macho ya mtoto, ngozi na mifupa. Namba 5, nyama. Nyama ya nguruwe, kuku au ng'ombe huwa na protini nyingi sana na husaidia katika ukuaji wa mwili wa mtoto, hasa kwa mama mjamzito wa miezi 4. Namba 6 ni nafaka na vyakula mbalimbali vya wanga. Vyakula hivi huipa mwili nguvu na kufanya kazi na pia ukuaji wa mtoto tumboni. Vyakula hivi ni kama mahindi, mtama, mihogo, mchele, yani wali, vyakula vya ngano kama mikate, maandazi, chapati na kadhalika. Lakini namba 7 basi ni avocado. Ni matunda ambayo yana mafuta mengi maarufu kama fatty acid. Avocado inasaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi nyororo na ukuaji wa misuli ya mtoto tumboni. Namba 8 basi ni mboga za majani. Mboga za majani kama spinach, cabbage, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafanya ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kwa sababu hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha. Mboga hizi zitampa mama na mtoto wake vitamini A na B, pia virutubisho vitakavyosaidia mwili kupata protini kutosha, ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Namba 9 ni mafuta ya samaki. Mafuta ya maini ya samaki huwa na omega fatty acid ambayo inasaidia ukuaji wa ubongo na macho ya mtoto. Kumbuka kwamba mtoto anakuwa very intelligent hapo atakapozaliwa. Namba 10, maji. Maji ni muhimu kwa mtoto, kwa mwili, hasa kwa mwili wa mama. Pia inasaidia kwenye mmeng'enyo na unyonywaji chakula na pia husaidia katika kupata choo. Maji pia huzuia uvimbe wa mwili na maambukizi ya mfumo wa mkojo UTI. Je, umeelewa? Basi nikutakie tu, kama wewe bado au ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Otherwise nikutakie afya njema wewe na mwanao. Bye bye.